Na mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, karibu ni katika dimba la Amani, kilele cha Special Olympic Games katika dimba hili ambapo vijana wenye ulemavu wa akili wanapata fursa pia ya kuonesha vipaji vyao hapa. Na mara baada ya kukamilika, zawadi zikiendelea kutolewa, pia tunaona watu jinsi walivyohamasika na kujitokeza kwa wingi katika dimba hili. Lakini pia tukapata fursa ya kuzungumza na baadhi ya waratibu pia ambao wamefanikisha zoezi hili kufanyika kwa mafanikio makubwa, na hapa mmoja kati yao anatubainishia baadhi ya changamoto ambazo zimepata kuchukua nafasi,
Changamoto kubwa kwa kweli ni upatikanaji wa fedha kwa ajili ya maandalizi. Mambo mengi ambayo tulikuwa tunatazamia yafanyike, kwa mfano sponsors wengi ambao tulikuwa tunatarajia watupe sponsorship lakini hawakuweza, na nadhani ni hali halisi, isipokuwa sasa hiyo inakuwa ni changamoto kwa wote kwamba sasa kwa maana tunajiandaa kwa ajili ya michezo ya kwenda Abu Dhabi, basi tuite uwe wito kwa mashirika, watu binafsi.
ikizingatiwa ukweli kwamba kihistoria tangu mwaka 1987 ni kwa mara ya kwanza pia michuano hii inaweza kuchukua nafasi yake Zanzibar. Hatukusita pia kukutana mmoja kati ya waratibu, Mohamed Mwinyi Ramadhan, akituelezea baadhi ya mengi mazuri ambayo amepata kuchukua nafasi humo pia.
Mafanikio kwa Zanzibar yako mengi sana kabisa, kwa sababu kama tunavyojua michezo ni tiba kwa watoto. Kwa hivyo watoto wananufaika kupata tiba na kupata ile kujengewa ile mienendo mizuri ya mustakabali ya maisha yao baadaye. Lakini si hayo tu, tunaposhiriki katika michezo hii tunajenga udugu baina yetu sisi na jamaa wenzetu Tanzania bara. Si hayo tu, lakini kupitia michezo hii sisi wawakilishi kutoka Zanzibar, watoto wetu wameshashiriki katika michezo ya dunia karibu mara 3 na michezo mingine ya Afrika Kusini pale Paralympic mara 1. Tumekwenda Marekani, tumekwenda Ireland, tumekwenda Ugiriki na mote tumeleta medali ya dhahabu. Labda kwa faida yako ndugu mtangazaji na watangazaji wengine kwamba watoto hawa wenye ulemavu wa akili basi watu wakitaka wasitake waelewe kwamba ndio wanaoletea Tanzania au Zanzibar heshima ya kidunia katika michezo. Sio Simba, si Yanga, si Mlandege, si Kikwajuni. Watoto wenye ulemavu wa akili ndio wamefika mbali kimichezo kwa dunia.
Hadi kufikia hapo, mpenzi mtazamaji wa KTV TZ, hatuna la ziada kwa leo. Usisite kuendelea kusubscribe web page yetu ambayo ni KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu. Mimi ni Simon Charles Kisinza.